Mimi tucheze tu mpira ambao mpira fair, hata kama mtu ikitokea labda kafungwa, wewe ndio mdhamini, sio uegame upande mmoja, si ufanyaje, wewe kuwa na haki.
Sawa sawa.
Ili siku nyingine watu tuje. Sawa.
Haina shida. Ndio maana ndefu nimetoka kutoka mbali kale kule.
Sawa.
Kuna shida kabisa.
Sawa.
Haina shida 30. Hii hapo. No, usiwe kiongozi. Ukikala isombe. Mkamsinya kipala.
Haya, ngoja nikutafutie kiongozi.
Na huyu mwenye shati Azam ndio mdhamini wa huu mchezo wa leo, akitoka kuongea na viongozi wa hii timu kwamba waweze kucheza mpira ambao ni wa amani tu basi. Naona vijana wa Miembeni wakiendelea kufanya warm up, misuli kidogo iweze kukaa sawa, na moja kwa moja refa namuona akimuita kapteni wa timu kwa ajili ya kuja kuzungumza kwamba bwana, tunatakiwa tucheze mpira wa amani, sisi ni ndugu.
Ni wa ndani. Ni viongozi wa ndani, Wa nje.
wa nje.
Hao ni viongozi wa ndani, nyie wa nje. Inapoanzaga vurugu, inaanzaga ndani. Wa kutuliza wa ndani ni wa nje. Hasa na wa nje na wenyewe wana support. Ndio mpira unafanyaje? Unavunjika. Kwa nyie ndio viongozi. Hapa tumekuja kucheza mpira, kushindania sisi ngapi?
Sasa.
Kuondoka hapa salama, kwenda nyumbani salama. Cheza mpira. Makapteni wenyewe ndio wenyewe wako ndani, nyie kule kwa ajili ya kutuliza hao watu. Unaona? Ndio nimeweka makocha pamoja na makapteni.
Mimi nahisi hamna shida. Sisi kama ni ndugu, lakini mwamuzi mkubwa, mwamuzi hata kama nikiwepo nje, mwamuzi ni wewe. Panapoonekana kuna kadi inatumika, itumike. Itumike hata kama ingekuwa nyekundu, si balance. Unapompa kadi mtu anajifunza. Sawa? Kuna kadi ambazo zinaonekana ambazo zinaonekana hii ngoja ni naye. Kadi ndio zinazomuongoza mchezaji. Leo ukimbeba huyu hata toka kwenda kucheza tegemea refa. Tunafunga. Sawa?
Imeisha hiyo.
Hawa ni makocha wanakubaliana na kuweza kupeana mikono na wanatoka nje kuendelea na mtanange huu. Shuhudia mtanange huu moja kwa moja ambao unaweza ukaruka kupitia YouTube at Ipole World Films.
Kupatikana kwa mtu mmoja, lazima tujitume wote. Sawa, cheza mpira, ukichoka hata 15 utoke umeonesha, aingie mtu mwingine. Kisha kusema kwamba atanikabia fulani, unakosea. Unaposema atanikabia fulani ndipo nakufunga. Kama kwanza wewe mwenye nafasi.
Sisi ndio tunaenda kushinda, wanakuja kumaliza.
Sawa.
Sije kukuletea kwamba tunacheza kwa kulinda afya ya mwenzio, si ndio? Kwa hiyo niwatakie kila la heri kwenye mchezo huu. Tucheze kwa maana ya ushindani wa kimpira, sio ushindani wa maneno, matusi, ukanyagana pasipokuwa na msingi. Sawa jamani? Tulindane, bado vijana wote tunatafuta maisha, tunategemewa na bado sisi tunazidi mpira kwa muda mrefu. Sawa eh?
Ni siku kuu kwa wapenzi wa kandanda. Mtanange dume, mechi ya wanaume, dabi ya Kariakoo, mechi ya kukaza msuli, mechi ambayo imesimamisha nchi kwa dakika 90.
Tete inamkuta engineer, weka kichwa cha mauaji, kichwa ambacho kinaweza kuwakimbiza watu kuwapeleka Burundi. Golikipa amejaribu, anaweza kukuta maini yako Bujumbura, kiuno kiko Lubumbashi. Usimkatie mtu tamaa, usimkatie mtu tamaa. Ni Rastaman anasema no one can stop reggae. Wananchi wanaimbishwa reggae hapa, muziki maarufu duniani kote. Dr. Karl Yaucho, jicho linamshangaa Mwananzala Hussein Makubi anashangaa, shabiki wa mwananchi huyu. Mambo amekuwa bulbul. Kibu Dennis amepeleka shuti kali kabisa kwa goalkeeper Djigui Diarra, screen protector, akaiona jehanamu hapa, njozi inayotisha, akaona cheche. Hii ni bunduki ya kigaidi kweli kweli. Kibu Dennis
Aliuzuia akauweka kwenye nafasi yake. Ilikuwa ni 4-1. Kibu Dennis Prosper, nyota wa zamani wa Kumunyange kutokea Ngara, anawachezesha dansi Simba Sports Club bila kujali nani ameanguka chini, lakini ni burudani kwenye nyeupe na nyekundu, ni burudani mitaa ya Msimbazi. Ni chuma ya pili, ni chuma ya pili.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.
Nyanda yako.
Ela já sabe disso, que o poder tá no
Ela já sabe disso, que o poder tá no
Ela já sabe disso, que o poder
Nabitolela. Wewe matokeo kwanza.
Angalia anafunga, angalia anafunga. Anafunga. Sasa. Shida miguu mirefu sana. Sogea, sogea. Wewe fundi ndio tuchezee. Akukabi mtu wewe huko dimbani, mzoefu wa dimba. Unapiga haraka nini?
Kama umoja sasa, ishi.
Mbania tu, mbania tu. Taratibu.
Taratibu sema unajua eh? Sasa. Taratibu wewe, taratibu wewe. Chundu omba, chundu omba.
Alikuwa kipa, hatimaye kawa beki mzuri. Kipa kawa beki, tena kawa beki ambaye Chikiza. Rudi golini chapa. Jamini mal.
Sawa, muonyeshe. Tayari kashaisha huyo, kashaisha huyo. Kashaisha huyo. John huzungumzi. Ungekuwa unazungumza ungekuwa na ukabia hao.
Ingia wewe.
Sawa. Taratibu wewe dogo, taratibu.
Wewe tulia wewe.
Azimwe. Usirudi sana, acha tu usije amezidiwa. Wewe endeleeni kuwepo.
Chapa Yona. Anzisha dogo.
Umeona wanakuwa wachache huko. Kasukumwa. Haya tukabe.
Tupangane vizuri.
Kwa shemeji usimpe huo. Pilato huo.
Anafunga. Ishaye kufunga kwa goli. Zaba.
Sijaji, kwani jaji ni nini?
Kama ni maji la kunywa maji. Mbona mshamba sana?
Unaona unavyohangaika. Hebu wewe jitanuka John kidogo. Wewe chezea hapa. Uone kama uko pembeni.
Sawa mume wangu. Leo siku nitakunyima
Uko ndani wewe
sawa. Sawa. Mbona jua?
Safi dogo. Njoo hapa wili. Wewe tulia tu, tulia na mpira yeye. Sasa wewe tulia na mpira. Sasa.
Sasa unakabia mbali Kasange.
Tuachie moja moja kwanza. Tuachie moja moja. Huyo ndo anayejua peke yake tu huyu. Kama! Sasa. Jose! Jose!
Mbona sasa? Mbona sasa? Mbona?
Umeelewa? Wamegawa timu juu, alafu bado wewe unalazimisha yule anapopewa pasi kurudisha hivi akusaidie huku. Hata kwanza podogo. Mbali wewe. Mbali wewe Tundu. Tundu. Lakini hamna anayemsaidia hapo ni nani? Tundu. Taratibu tu, taratibu tu.
Tundu mbali. Mbali watu unapumzika mbali.
Na mpira unamalizika, Miembeni anashinda kwa goli moja na kuchukua shilingi 30,000. Namuona Coman pale akipiga saluti Mr. Jafe ya naona wakiwa wamechoka kweli kweli, wakipoteza mchezo huu na kujipanga katika mchezo mwingine tena. Namuona kuna mtu kalala chini, Mr. Juma akiwa kachoka kabisa, amini kilichotokea uwanjani. Poteza mchezo huu, namna gani anaweza kufanya makosa hadi kupoteza huu mchezo? Wanapoteza mchezo ukiwa wako kwao, Amini akiwa amelala chini. Amini kilichotokea Miembeni FC bwana, wameweza kuwachapa goli moja. Jikaze mwana.